Ukisikia nimekufa leo, tafadhali nakuomba usije ukasubutu kumpa kile chungu mjomba wako. Hata kama utaona kinakusumbua, ni heri utafute pori, uchimbe shimo na ukizike, lakini uhakikishe asije akakuona mwanadamu aina yoyote ile.
Mama, kuumwa sio kufa. Utapona tu mama yangu.
Hujui binti yangu, na maadui wengi sana, na hao maadui wanakitamani sana hicho chungu, na iko chungu mwanangu ndio ulisi pekee wangu kwako.
Mama.
Pashambe yuko wapi?
Pashambe amekwenda kuchimba dawa na mimi namsubiri yeye ili nielekee kule ninapoelekea.
Basi akirudi mwambie asante sana kwa msaada wake walionipatia. Mimi natoka.
We Sasha, simama tuongee basi. We Sasha, wewe unanisikia au? Binti kiziwi Selina, muona kiuno chake kaa kesi ya shamba.
Sawa, lakini ni vyema ukimsubiri yeye mwenyewe ili umuage.
Unachokizungumza kiko sahihi, lakini mimi kuna ulazima niwahi, maana kuna watu wananisubiri.
Sawa, mimi nimekuelewa, na akirudi nitamfikishia hizo salamu.
Sawa, ubaki salama.
Sonia, Sonia, Sonia! Wakuzurura huyu.
Naomba ilizi nyeusi mliyoichukua kwenye chungu cha Sasha.
Sina ilizi na chungu sinacho mimi, nawezaje kuchukua?
Mwenye mkuu, ulikuwa wapi siku mbili hizi? Maana ulikuwa unauliziwa na kutafutwa sana.
Nilipatwa na matatizo kidogo, lakini kwa sasa namshukuru Mungu niko salama.
Pole sana, lakini ni vyema ungewahi nyumbani, maana kuna watu wanakusubiria.
Wewe na Zubeda ndio mmehusika kuiba hiyo ilizi, na lengo lenu muibe iliyobaki ili mkamilishe mpango wenu.
Unataka nini kwenye maisha yangu? Nimeshakwambia sina. Kwa nini unanifatafata?
Oh, kumbe ni jeuri wewe, ni kiburi. Unaweza kunyanyua mdomo wako wakati wowote na kumjibu mtu yoyote bila kujali wala kuhofia chochote katika maisha yako. Unahisi unaniweza eh? Sasa wacha nikuoneshe kilichomtoa kanga manyoya.
Sawa, asante sana kwa taarifa.
Zubeda, Zubeda, Zubeda! Atakuwa ameenda wapi? Mbona sielewi elewi? Hii hirizi nyekundu imekwenda wapi? Maana yake lengo langu nichukue hirizi niifiche, ili Champo akija asije akaiiba. Leo tena haipo humu ndani, itakuwa imekwenda wapi? Au huyu mpuuzi Zubeda kaichukua kampelekea huyo chizi mwenzake Sunia. Yaani mjukuu wangu ana mambo huyu. Huu sasa ushakuwa mtihani mwingine kabisa.
Sasa kwa nini ameungana na mtu aliyeweza kumuua baba yangu na kupanga mipango ya kuiba kile chungu? Kinachonishangaza, baba yangu mimi ndio mtoto wake yeye. Natakiwa kuwa makini sana na huyu bibi.
La Nilipize kisasi.
Lakini bibi, una uhakika kama Champo ndo amemuua baba?
Kabisa. Na ndio maana nataka hata wewe mjukuu wangu uingie kwenye chama changu cha kichawi. Na kwa kuwa wewe damu yako changa, hii kazi itakuwa nyepesi sana kwako.
Bibi, kumbe kweli wewe ni mchawi?
Habari yako mwenye mkuu?
Ujio wako umenitisha kidogo. Kulikoni?
Kiongozi, shida nini?
Champo amenichoma na kisu.
Kisu tena?
Mimi nikajua wana kijiji tu wanakuhisi. Na ndio maana kila nikipita wana bibi yako mchawi, mimi najua ni utani.
Hao wanaokuambia hao wanga wenzangu hao, na lengo lao kuu kutaka kukuloga. Sasa wanaogopa atakuingia jengiaje nawe mjukuu wa Nyangemba? Na mimi uchawi huu niliokuwa nao sio wa kuloga watu, a. Uchawi huu kwa ajili ya kukulinda wewe mjukuu wangu. Lakini sasa hofu yangu ni kifa. Utaishishije Zubeda?
Nilimfuma katika mpango wake aliyotaka kuufanya.
Nadhani itakuwa ni vizuri ukimchukulia sheria.
Haitowezekana. Aliua hadharani na hakuchukuliwa sheria ya aina yoyote ile. Sembuse mimi niko hai niliyochomwa kisu. Mimi nadhani dawa yake ipo kwenye ungo na ichambua. Wakati ukifika nitamchemshia na kumpatia.
Sawa bibi, nimekuelewa. Mimi nipo tayari kujiunga na wewe kwenye hiko chama kwa sababu ya ulinzi wangu bibi.
Na kukabidhi huu uchawi ili na wewe upate nafasi ya kujilinda. Hata kama mimi sipo, basi hakuna mtu atakayekusumbua.
Basi mimi nipo pamoja na wewe. Mimi nitakuwa kwenye chama chenu kwa sababu tu ya ulinzi wangu bibi.
Hapo sasa safi.
Vipi mpango wetu? Umefanikiwa na kwenda kama vile tulivyopanga?
Nilikuwa nakaribia kuufanikisha, lakini ghafla alitokea Champo na Champo ameungana na Nyangemba. Kwa hiyo nikashindwa. Mpaka leo Champo alikuja nyumbani kwangu, na nisingekuwa na ule usembe mweupe angeniua kwa sababu alikuwa anataka ilizi nyeusi.
Wacha kurukutanta mantetele. Asingeweza kukuua kwa kinga ambayo niliyokupatira. Labda angetumia kisu kama alivyofanya kwangu, lakini si kukutumia uchawi. Sasa wewe cha kufanya, endelea kuwa karibu na Zubeda mpaka uhakikishe tunaipata irizi nyekundu.
Mjomba kweli aliniambia kuwa yule ndio aliyemuua mama yangu.
Hii si hatari? Unaruhusuje kivuli kinatembea? Wakija kugundua.
Hakuna mtu anayeweza kumuona zaidi ya mimi, wewe na mwanawe.
Mwanawe? Kwa nini?
Acha upumbavu. Unafoka kwa kunielekeza ama unanifokera? Hebu ingira ndani.
Nyangemba.
Umewaona wabaya wako?
Ulienda wapi?
Nilienda kumwangalia babu yako, hatimaye nimempata.
Kumbe.
Lakini bibi, mbona Sasha alivyoniona mimi tukaondoka?
Usiwe na haraka kujua mchezo. Pole pole tajua tu mambo yanavyokwenda. Ilizi nyekundu iko wapi?
Bibi bwana, siko pale kitandani kwako.
Haya, nenda kanichukulia haraka. Sasa hapa mchezo umekwisha. Na kingine wewe Zubeda, tena marufuku. Siku ile nimekuona nao unampelekea Sonia. Leo tena uliichukua ukaipeleka wapi? We bwana we. We bwana we. Wewe unataka kugombana na mimi eh? Eh? Nilishakwambia vitu vya mule ndani marufuku. Na kuona tu unavyotaka kujitia kimbele mbele. Tena mwanzo na mwisho.